Wanabunge wote kwa kunipea hii nafasi. Mimi kwa majina naitwa Nywele Sauce, vile mnajua. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Mimi ndio diehard wa Raila Amolo Odinga hii Kenya mzima. Oh, leo sina maneno mingi Mr. Speaker. Kuna tu vitu kidogo ninataka nirekebishe niweke kwa line kwa sababu naona vijana wa Kenya wanapotea. Nimekuwa nikiwaambia hapa Mr. Speaker ya kwamba kura siasa inapikwa kwa jikoni alafu mnaletewa sitting room mjigawe. Kwa hivyo sasa hii naona vijana wengine wanakimbia kimbia hapa tao wenye hawajui Kiswahili, wanaongea tu Kikuyu na wamevaa kilemba kwa kichwa. Wanasema Ruto wa, sijui must go Ruto nini. Na mimi nataka kuambia Wakenya, siasa bado saa hii inapikwa huku kwa jikoni. Tutaletewa 2027 kama siasa saa imeiva, nyinyi mkule. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Hii Kenya tumejua wenye wanaweza kuwa president na tumejua wenye hawawezi kuwa. Na tumejua wenye watakuwa kwa debe na tumejua wenye watakuwa. Mr. Speaker. Kwa hii election ya 2027 Mr. Speaker, mimi ukiniuliza wenye watakuwa kwa debe, mimi najua Raila Amolo Odinga lazima kuwe kwa debe. Na ninajua Ruto lazima tu akuwe kwa debe. Na ninajua Wajackoyah lazima kuwe kwa debe. Hao wengine sijui wenye watakuwa. Hao wengine sijui. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Saa hii majenzi nasikia wanaongea huku, wanasema ati yo wanataka Matiang'i, wanataka Mbuta Lukanzu, sijui wanataka Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Na hii Kenya tunajua vizuri ndio win president ya 2027. Ndio win president. Kitu ya kwanza unafaa kuwa na pesa. Siasa sasa hii bado. Umejua huu mnasifungu Mbuta Lukanzu ati Mbuta Lukanzu amechukua Kenya yote sasa hii. Na huyu Rigathi Gachagua sijawahi ona hata campaign hapa Nairobi. Huyu jamaa anakuanga tu Murang'a, Kirinyaga, akienda mbali ameenda hapa mahali juzi ameenda hapa kwa Anne Waruguru. Hapa sijui inaitwa aje. Hapa Kajiado, hapa nini? Narok.
Nini? The information.
Point of information.
Information, yes.
Mr. Speaker, nimeshukuru sana kwa kunipea chance kama hii. Ndugu yangu MP mwenzangu anasema ati mtu wetu kutoka opposition ati anaendanga tu nini Mlima Kenya na Kajiado. Nataka kumwambie ni kama sometime majuji yeye anafuata Ruto peke peke yake. From tomorrow Western mzima tunapiga chini, tunaanza na Luanda, Kakamega mpaka Busia border. Hauna habari, jua hiyo.
So Ken was talking about the past.
Last Si pass anasema hapo anajua sasa
Wewe unaongelea present. Order, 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 order.
Mr. Speaker, sasa hiyo ni maendeleo gani sasa?
Na maendeleo ya Ruto hakuna.
Order, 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 order.
Sasa wewe tulia.
Sasa hiyo inasema sasa ni gani?
Order.
Wacha tu nimalize.
Order, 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 order. Order, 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 Kim. Order. Kama umesikiza Ken, Ken amesema ya kwamba hakuna pahali penye Gachagua ashaienda beside. Hiyo hajasema, hiyo ni past.
Sawa. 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 Kama ni pass kidogo, member.
Tuambie sawa, umekuja hapa, tuambie order, order.
Member. Kama ni pass.
Vile umekuja hapa, tuambie Gachagua
Mr. Speaker,
Sawa.
alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa.
Bas. Nyamaza, nyamaza Mr. Speaker. Gachagua. Last month tulikuwa Mombasa, ukweli ama si kweli? Wakasema tukatoka Mombasa tukakuja Ukambani. Tukatoka Ukambani tukarudi tena nyumbani kuchukua blessing Mount Kenya. Tukitoka Mount Kenya tulikuwa Bomet juzi. Tukaenda Narok. Sasa kesho yani to Western.
Yes.
Alafu tumalize na Kisumu.
Sawa sawa.
One time. Ama ni aje ndugu yangu?
Wewe unapokea kitu.
Asante sana Mr. Speaker. Umejua hii siasa ya Kenya huwa tunaijua. Hii siasa ya Kenya hii hata inisumbuangi. Kwa sababu Songa Songa anasema sahi ati Mbuta Lukanzu ataenda Vihiga, aende Kakamega alafu aende Kisumu. Mr. Speaker, kuna tu vitu sitaki kuongea hapa. Lakini Mbuta Lukanzu akienda huko nini? Akienda Western, arudi bila gari yake kuvunjwa Centerboard, huyo mtu atakuwa amefanya kazi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani nasema hivi Mr.
Order, order, order.
Speaker?
Order, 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 order.
Mr. Speaker, UDCP.
Bwana, bwana kwa nini wewe? Bwana mwache kuwaikwa. Order, order, order.
Ken, Ken.
Mr. Speaker.
Order, order, Ken. Usiende kwa hiyo lugha ya Gachagua. Hiyo ni kuincite.
Okay, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Kama Rigathi Gachagua ataenda Western na arudi vizuri.
Order, order.
Kama Rigathi Gachagua ataenda Western akaribishwe vizuri, aende Kisumu akaribishwe vizuri, mimi sina wasiwasi. Wacha tu aende, kwa sababu ni Mkenya na kuna ruhusa ya kuenda huko mahali anafaa kuenda. Lakini kitu nilikuwa nataka niwaambie ni moja. Siasa inapikwa kwa jikoni na mnaletewa mkule. Kwa sasa hao wenye mnasemanga wote watasimama 2027 mtaona maajabu Kenya. Kwa sababu sisi tunajua hao kabila ambayo inaitwa Kikuyu hawataki Raila na hawataki Wajaluo. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kama mtu mwingine atakuwa president. Kama Matiang'i anaweza kuwa president, miwa inapigaga kura, mimi niko hapo, nitamsupport. Kama Natembeya atakuwa president, mimi niko hapo. Mimi mtu mwenye sitaki akuwe president ni hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Na mimi nataka kusema kabila ingine yenye sitaki kuwe president ni huyu mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu sijamtrust. Nasikia anaitwa nini? Anaitwa nini? Anko, sijui anko, sijui nini wanaitwa hapo. Sijui makuzo. Kwa hivyo huyo mtu sijamtrust. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ikifika 2027, Mr. Speaker, mtakuwa mnaona Ruto anasimama president na watakosana na Raila. Si kukosana tu wamekosana, kimaksudi lazima tu wakosane. Ndio Raila rudi kwa hii kambi ya kina Gachagua. Umejua Raila kila mahali akienda na koroga. Aende kwa kina Gachagua, alafu Raila demand ya kwamba mkitaka hii kitu endelee vizuri, mimi ndio nakuwa president. Yes. Alafu Mr. Speaker, Mr. Speaker, oya, order, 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 order. Order, order, order. Order, order. Order. Mimi nataka niwaambie ikibaki one year to election, Raila lazima tu akosane na Ruto. Na utasikia wamekosana, wanatusiana mganga mwizi, mganga mwizi, kumbe ni njama. Alafu Raila toke huko aungane na huyu koti kubwa hii. Wakishaungana Rigathi Gachagua, Raila aseme ndio tuwin huyu jamaa, ndio tuwin huyu jamaa, wacha mimi ndio nisimame president. Rigathi Gachagua kuwe deputy wake. Aya, Ruto atakuwa amebaki peke yake. Ruto akibaki peke yake, huyu mtu mwenye hana kura huyu Kalonzo Musyoka atakimbia aende huko, huyu Matiang'i wa Gen Z atakimbia aende huko. Ruto atawaambia waacheni mimi nimalize term yangu, alafu niwawachie Matiang'i. Matiang'i akuwe deputy wa Ruto. So ukipigia Raila, ati unapigia Gachagua, hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata vizuri kabisa. Hapo ndio sasa tutakuwa tumekupata head on kichwa. Na ukipigia Ruto, hiyo tutakuwa tumebet double chance. Home or draw. Na ukijaribu upigie na nini, na kimbia huyu na kimbia. Hapo sasa ndio utakuwa umetupea home or away. Double chance. Kwa hivyo mimi najua 2027 deal ishachorwa. Mjaluo lazima kuwe kwa serikali. Mluhya lazima kuwe kwa serikali. Ile kabila ambaye haitakuwa kwa serikali najua ni Kikuyu peke yake. Na hiyo ndio maombi yetu sisi kama Wakenya. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu hii, Mr. Speaker, mara mingi hapa wamekuwa kwa serikali, wanatuambia ati oh, sisi tunakula nyama, nyinyi mnasikia harufu. Raundi hii sisi pia kama Wajaluo, sisi pia kama Waluhya, kama Wakisii.
Ken, information gani?
Haya.
Ken, uko sawa, Waluhya tuko hapo. Asante sana Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mi nataka tu kuinform member ya kwamba akiongea aseme yeye kama Ken Nywele Sauce sio Wajaluo, Mr. Speaker, ama Luo. Na mimi siwezi piga siasa ya ukabila.
Eh?
Yes.
You are a Luo?
I'm a Luo.
Si juzi ulisema hapo wewe ni
I'm a Luo, ndio maana naambia Ken, Mr. Speaker. Aache kusema sisi kama Wajaluo.
Oh, sawa.
Aseme yeye kama Ken Nywele Sauce.
Mr. Speaker, huyu member anaitwa nani?
Ama kama Speaker.
Order, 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 order. Order, order. Sawa, sawa.
Wewe unakuja kusema nini? Nani?
Nasema hivi, mimi kama usiku wa manane, si watu walijiungana wakasema Azimio la Umoja kuunganisha Wakenya. Sasa wewe unataka kudismantle. Who are you?
Nilikupea akimaliza. Order, order, order.
Bwana Speaker, through your leadership, and this is a note I'm coming to pass, particularly leaders wa hapa, you are becoming more hecklers than any other thing. We said we need a debate, not an argument. If you want to argue, then he will be speaking and you respond wherever you are. That is argument. But debating, give him time. Let him deliberate all he needs. Then you come and counterattack. If you feel that you have called lawyers and you as an individual lawyer, you disagree, can you carry up your hand?
Yes.
Then come and disagree here. But this issue of heckling, and I'm seeing it's from notorious people, I think when you are denied chance, it will be my order. Because we want this parliament to be a debating parliament, not a group of fools arguing aimlessly. Thank you, Mr. Speaker.
A group of fools.
Oh, Mr. Speaker, mimi nataka tu niendelee kwa sababu wananiheko la wataki ukweli. Hii Kenya kuna kabila zingine tatu ambaye zinaweza kuwa president hii Kenya. Number 1, Kalenjin anaweza kuwa president. Number 2, Jaluo anaweza kuwa president. Number 3, umejua Mr. Speaker, kuna watu wengine hapa hata afundishwe saa hii hata sikia. Kwa hivyo acha tuwaeko. Number 3 mwenye anaweza kuwa president Mr. Speaker ni Mluhya na hajawahi jitambua. Kwa sababu hii Kenya ukianza kuhesabu, ukitaka kujua Waluhya ni watu ambaye kuna wengine hawajawahi jitambua Mr. Speaker. Saa hii watu wakihesabiwa, unasikia Waluhya ni 10 million, Kikuyu ni 7 million. Ikikuja kwa nini kwa registered voters, ati Luhya ni 1.9, Kikuyu ni 8 million. Mr. Speaker. Mimi hii Kenya nataka kusema Waluhya ndio wako na numbers. Mluhya hata unaweza pata mama mwenye amezaa twins tatu. Kikuyu akizaa mtoto moja lazima anunue Probox ndiye azae mtoto mwingine. Alafu nakubali hao watu wanawaongoza. Kama kuna kabila ambayo inaweza kuamilia hii uongozi ya Kenya, ni hii kabila ambayo inaitwa Waluhya. Kwa sababu Kakamega peke yake, kura ya Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima. Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima.
Yes.
Alafu hapa hii Kenya Mkamba amekuwa deputy president. Ati Mluhya baada amekaa Jacaranda na heko. Badala msupport mtu mmoja kuwa president. Na mimi sisi pia, sisi kama Wajaluo tumekuwa tukiwasupport kwa sababu huyu Raila kwanza anakuanga Mluhya wenu. Si anasemanga ni mkijana wa Nabongo Mumia. Ama mkifika Jacaranda mnataka kumkataa. Sisi tumewashikilia mkono, tunapigia Raila 4 million block, nyinyi mnapiga 900,000. Na Kakamega peke yake iko na kura 1 million. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, ile siku ambaye mtakubali kiongozi mmoja, hiyo ndio siku ambaye mnaweza ongoza hii Kenya. Lakini kama bado mko na viongozi mpaka sasa hivi naona mwingine anataka kusimama president, huyu mnaitwa PK Salasya. Ati anataka kuwa president. Wajackoyah anataka kuwa president. Nani? Natembeya anataka kuwa president. Mudavadi naye ukimuuliza anasema mimi sitaki kuwa president, lakini yeye ndio kingpin. Ajitambui. Sisi Nyanza tunakuwa opposition kila mara. Kwa opposition hatuna hata sukari ya kulamba. Na kwa hiyo opposition ujaribu tu kusema tunataka kunyang'anya Raila kingpin, utaona mawe njoo iona. Na ni debe tupu. Tunang'ang'ania nini? Hakuna kitu tunang'ang'ania. Lakini ukuje tu Nyanza useme mimi nataka kuwa kingpin, utapigwa ile vita hujawahi ona. Na tunang'ang'ania debe tupu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, kwa saa hii, kwa hii serikali ya Ruto, in Kenya we have 3 arms of government: executive, legislature na judiciary. Na saa hii Waluhya wako na moja. Si speaker ni Mluhya. Saa hii Kenya prime minister ni Mluhya. Saa hii hapa Kenya mwenye anasanya usuru ya cabbage hapa Mount Kenya na usuru ya Jaba Ni Mluhya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ule mwingine wa nini pia ni Mluhya, watu wanne. Sisi Wajaluo tuko nuru wawili tu, na pia hata wao wawili bado hatujawatrust kwa sababu Mbadi si Mjaluo, huyo ni Mkuria. Sisi tuko tu na Opiyo Wandayi peke yake na huyu nani? Opiyo Wandayi ndio, Opiyo Wandayi pia ni Mluhya. Kwa hivyo Mr. Speaker,
Unamaanisha Waluhya ni wako kwa serikali?
Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto, Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto, hizi viti zenye broad-based government ilileta, tumepea Waluhya na Wakuria, na ndio bado unapata Mluhya mwingine bado hataki hiyo kitu. Ile kitu ambayo imefanya hao Wakikuyu wako juu yetu, wamekuwa wakisema ati hao ndio wana control economy ya Kenya, ni kitu moja. Hii kitu ambayo wamepea Wycliffe Ambetsa Oparanya, hii ya cooperative, kwa sababu hizo ndio wanafungua nayo sacco ndogo ndogo, na vijana wanakopa loan na wanalipa na interest kidogo. Nyinyi sasa mmepewa, badala uende Kakamega ufanye development, wewe uko Jacaranda unaongelesha Ruto kwa microphone na mtusi. Sisi kama Wajaluo hakuna kitu tumebenefit kwa hii serikali, na hii serikali tunalinda na mawe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, nyinyi ndio mmepewa post kubwa kubwa. Nyinyi sasa hii inafaa hata kama unalala, ulale kama mguu iko ndani, mkono iko nje na mawe ukilinda serikali ya Ruto. Kwa sababu hii serikali nimewapea viti mingi zenye hajawahi wapea. Na sasa hii unapata watu wengine wanakimbia hapa town ati ni Gen Z. My friend, mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wametangaza maandamano Saba Saba. Pea mapolisi wote leave. Wacha waende tao. Wapigane, wabomoe duka zote. Mimi kinajua kuna Mjaluo na Mluhya mwenye kuna duka town. Si ni duka zao watakuwa wanabomoa. Hatuna hasara. Kwa hivyo wacha waende town, pea wa mapolisi leave, mapolisi wenye watabaki peleka tu State House na mkae hapo na Raila mkunywe chai. Huku kwingine hizo maduka waachie Wakikuyu wapigane hapo, wavunje duka zao mpaka wenyewe wainue mkono waambie Ruto mtuletee polisi, kwa sababu hii ni ujinga hii.